Ni mtumiaji mkubwa sana wa WiFi kiasi kwamba unazijua faida nyingi za WiFi, lakini bado ukweli unabaki, kila chenye faida kina hasara zake. Video ya leo itakwenda kukujuza hasara za kutumia WiFi za umma na nini ufanye ili kuepukana na hasara hizo. Cha kwanza nitaanza na utangulizi. WiFi ni kifupi cha maneno Wireless Fidelity. Hii ni teknolojia inayotumia mawimbi ya redio kuunganisha vifaa vya kielektroniki kwenye mtandao, mara nyingi zaidi kwa ufikiaji wa mtandao, hususan vifaa kama vile kompyuta, tablets, simu, runinga na hata jokofu. Huunganisha kwenye mtandao bila waya ndani ya masafa fulani. Sasa nitakwenda kukujuza madhara au hasara za kutumia WiFi za umma. Hasara namba 1, kudukuliwa kwa data. Pale ambapo ume be connected by WiFi, mdukuzi atakuwa ana access ya kuweza kudukua data zako. Hasara namba 2, udukuzi wa mitandao ya kijamii. Pale ambapo unakuwa ume be connected kwenye WiFi ya umma, mdukuzi atakuwa na uwezo wa kuweza kudukua taarifa zako zote za mitandao yako na ataweza kupata taarifa kila atakayohitaji na kuweza kuitumia kwa dhumuni baya. Hasara namba 3, mawasiliano ya malipo. Taarifa zako za malipo kama vile namba ya kadi, namba za siri,
Kila taarifa wanaweza kudukua
pale ambapo unakuwa ume be connected kwenye WiFi. Sasa kinachofuata, nini ufanye kuwa salama? Namba 1, tumia VPN. Huduma ya Virtual Private Network au VPN inaweza kusafirisha data zako katika njia iliyo salama. Mtu yeyote yule au mdukuzi hataweza kudukua taarifa zako. Njia namba 2, tumia mtandao salama. Epuka kutumia WiFi ya umma kwa shughuli nyeti kama vile kufanya malipo au kuingia kwenye akaunti ya muhimu. Njia namba 3, tumia huduma za usalama wa WiFi. Angalia kama kuna huduma za usalama wa WiFi kama vile WPA3 zinazotolewa, na pia hakikisha kuwa WiFi yako inalindwa na neno la siri imara. Haya ndiyo yote uliyopaswa kujua kuhusu WiFi. Tembea nami kwa kusubscribe, pia nakukumbusha kulike. Ukisha like hii video utaweza kusaidia na wale wengine ambao wanatumia WiFi wakaweza kupata kufikiwa na hii video.